Hello Tanzania, mimi jina langu ni Irene Kilenga, unaweza ukaniita Baby Mama, ni mtangazaji wa EFM, lakini nafuatilia sana habari za kijamii kupitia Mkoi TV. Mkoi TV ni YouTube channel, na wewe nakutaka uhakikishe una subscribe na kutazama, lakini zaidi ukishatazama, ukipata habari za kijamii, visa na mikasa inayotokea kwenye jamii, bofya alama ya kengele. Thank you.
Mkoi TV.
Kwa jina naitwa Mwanahamisi Athumani Juma Kimamure. Nimezaliwa Ocean Road, nimekulia Manzese Uzuri pale makaburini, nimesoma shule ya msingi Uzuri, lakini mimi mwenyeji wa mkoa wa Morogoro, alipotokea wazazi wangu, mjini kuja kutafuta maisha tu. Nimesoma hadi 1997, darasa la sita nimeishia. Kwa bahati mbaya sikufanikiwa kumaliza shule ya msingi kutokana na nilipigwa shuleni, babangu hakukubali. Alienda akampiga mwalimu, kwa nini kanipiga? Maisha hapo nikakaa nyumbani. Nimekaa katika kipindi kikawa cha mwaka mzima ndio naitwa shuleni nikafanya mtihani darasa la saba, mimi nikakataa. Sema siwezi, nikaenda. Yaani nimekaa nyumbani muda wote, siku zimeisha, nikaenda kufanya nini, nikakataa, nikakaa nyumbani kufanya biashara. Kwa bahati nzuri nikapata mchumba, nikaolewa. Baada ya kuolewa nimekaa mwaka wangu mmoja nikaachika. Baada ya kuachika nikakaa nyumbani kufanya shughuli za hapa na pale, kazi ya upambaji kwenye maukumbi haya, kaza kusafu vyakula kwenye maukumbi. Akaja babangu mdogo akanichukua akaenda kukaa naye Moshi. Nikakaa Moshi huko tesa tesa, nikarudi zangu Dar es Salaam nyumbani kwetu. Baada ya kurudi nikakutana na mwanamume alionipachika ujauzito, nimekaa naye kama miezi 5. Mimba alikubali vizuri, nimeishi naye vizuri. Sasa nyumba ya pili tulikaa mwanzo hapo, ndio walimshawishi yule mwanaume, mwanamke gani mkubwa, achana naye huyo. Kwanza mwenyewe kaolewa kwenda kumwonga mke mbele mwanamume, wewe mimi naye nani mkubwa? Mkubwa mimi, mkubwa wewe, kwani mimi nionekane mkubwa? Kabla ni kuolewa na kwa sababu wewe mbona umezaa nje. Kama ni hivyo basi, ulinikuta mzima, sina mimba wala ndio ukanitaka. Leo umenitia mimba, unataka ndio unaniacha, na mimi nitakuonyesha, sikubali. Akasema kama wewe mjini umenileta wewe, basi nitarudi kwa miguu yangu. Kama kuja mwenyewe unirudishi ng'o, tukaanza kulumbana kana serikali za mitaa. Nikashtakiwa kwa polisi, nikaambiwa mimi na tisho la kumuua yule mwanamume na mwanamke wake. Mimi kwa haina shida hiyo. Nikaendelea mwisho marehemu baba kanambiaje? Mwanangu usihangaike, kaa hapo, tutakuhudumia mimba mpaka mtoto na mahitaji yote tutakupa, usihangaike. Nikaamua kukaa. Nimekaa hadi miezi 9 ilipofikia, nikajifungua mwanangu wa kike. Ndio yule anaitwa Amina yule.
Endelea sasa, usilie.
Pole sana, endelea. Jikaze.
Nilikuwa napambana mwanangu mwenyewe. Nimeanza shule ya chekechea namsomesha ajili ya ninafanya biashara zangu ndogo ndogo mwenyewe. Namsomesha mwanangu wa chekechea na miaka 2. Mwanangu akaja na matatizo ya figo. Mwenyewe tena napambana mwanangu tu. Mgomo wa kwanza Muhimbili umenikutia. Mgomo wa kwanza leo madaktari Muhimbili ulinikuta. Nimepambana naye akapata operation ya kwanza. Kamaliza. Mgomo wa pili ulinikuta tena Muhimbili. Kapata operation ya pili mwanangu. Nimepambana naye mwanangu wa Samaria wema. Walinisaidia. Na mwanangu akapata uzima. Mwenyewe sijakoma, nikarudi uraiani. Nikaanza kupambana tena mwenyewe kwa ajili ya mwanangu. Nikamwandikisha shule ya msingi. Kasoma hadi kufika darasa la tano. Kufika la sita tu. Kabla na mwishoni ku. Siku yenyewe nimelala. Kwanza usiku kabla hajakuja kucha. Naona mtu niko ndani mwangu amefunga mlango wa chuma, mlango wa mbao, naona mtu kaingia ndani.
Kafungua neti, kanyosha mkono ata kunigusa, nikashtuka, nikampangusa mkono, nikarudi tena kulala. Nikawasha, kaona hapa hata kulalika, nikawasha taa. Baada ya kuwasha taa, nampigia simu mdogo wangu ananifuatia, bwana mwenzangu, kuna mauzauza hivi na hivi. Akanambiaje, hata mimi mbona nimeyaona hayo. Naona mama mwenyewe na taa imezimwa ghafla, sijajua mtu aliozima taa ni nani. Nikaona hapa ila hakuna kulalika, nikakaa kitako. Mara chini ya uvungu wa kitanda nasikia boksi linacheza. Baada kucheza mara naona nyoka anatoka kwenye boksi. Nikashangaa, boksi ili nimeweka msaafu na majuzuu, nyoka katokea wapi? Mimi nikaachana nako. Usingizi ukanipitia. Nikaanza nikasema wewe kulala, nikatoka nje nikatia uzo, nikaomba dua mwenyewe. Nikasali kabisa hapo hapo. Ilikuwa muda kama saa 8 usingizi ukanipitia. Ndio kunipitia na mtu kaja kufunua tena, tena mwanamume ameingiza mkono. Ndio kuingiza mkono nikaenda nimshika akatoka. Nikaona hapa kulaliki, nikatoka nikaenda kwa chumbani kwa mdogo wangu, nikaenda nikakaa wote. Yeye alipoondoka mimi nikarudi nyumbani kwangu nikalala kwenye sofa. Sasa nimelala kufika saa 12 nikasema hapa kulalika, ngoja nitoke tu. Baada ya kutoka akaja ndugu yangu. Ndo ananiambia wewe mbona vipi, mbona usomeke? Mwenzangu leo najisikia vibaya, kichwa kinaniuma hatari. Kwa nini? Kwa sababu sielewi, nasikia kinaniuma tu kichwa. Basi nikafanya fanya usafi uwangu, nyumba yenyewe kubwa na imezungushwa fence. Nikafanya fanya usafi mwenyewe hapo uwa mzima. Nikapiga deki barazani, bafuni, chumbani kwangu nikatandika vizuri. Nikaambia twende sokoni tukapate mzigo, maana leo sijisikii vizuri. Nikachukua vifaa vyangu kaenda sokoni. Nikaenda kuchukua mzigo wa viazi, maana ninauzaga sambusa, chipsi na vikachori kidogo. Baada ya kwenda kule narudi naambia watoto njoni mnisaidie kuminya, maana leo siko vizuri. Nikamenya, nikachemsha viazi nikaweka pembeni, vingine nikaviacha sijamenya, nikapika mboga kabisa, ngoja nipike mboga ndugu yangu akirudi hapa asipate shida nini kuhangaika kupika. Nikamwambia mdogo wangu nipe panado huyu hapo. Kanigia panado ngale kwenye sofa nikalala. Akaja dada mmoja nyumba ya pili tulimzoea tu wenyewe kumuita mangoma mkubwa. Kafungua TV, nikamwambia wewe usifungue TV kwa nguvu, maana mimi najisikia vibaya, punguza sauti au zima kabisa. Sababu unapofungua TV utaleta watoto wataingia watanipiga mimi kale mama naona make. Leo najisikia vibaya. Akasema haya. Tumekaa kaa pale. Usingizi ukanipita, kaja ndugu yangu wewe. Mida inakwenda hii. Mabosi wako watapita sasa hivi. Na mimi nilikuwa na wateja kutoka NMB rangi tatu, walimu wa shule sekondari Kinguli na wanafunzi na hata majumba jumbani. Nikaambia niitie watoto wakanisaidia kubeba kupeleka kwenye nani kwenye ofisi yangu. Kwenda kule Mungu naye kanibariki siku hiyo, alhamdulillah, nashukuru Mungu, siwezi nikamkataa. Biashara kama nimeenda kumwaga vile siku hiyo, mimi nilishangaa. Beseni la kwanza sambusa ile tiki likaisha. Sasa bado viazi na kachori. Sasa nilikuwa nimenunua redio ndogo tu. Kuja nia yangu niilete kwa nimletee bi mkubwa wangu asikilize naye. Yule aliyeniuzia nikanigeuka akaniambia sijampa hela, nikamwambia isiwe shida. Sijazoea dhuluma. Mimi Muslim safi. Kama wewe unaweza kudhulumati haya. Chukua ndio redio. Mimi nitanunua hata nyingine upata hela. Nimekaa kaa mwenyewe. Sasa ninaangalia kulia hivi na mdogo wangu huyo anakuja. Hapo ndio ugonjwa sasa. Ndio naanza kunichanganya maana nimeweka karai la mafuta jikoni kwa ajili ya kukaanga vile viazi. Alafu nilikaa kwenye kiti kirefu juu sasa. Sasa naangalia hivi chini, karai ishapata moto lile. Udenda unanitoka mdomoni kwenye karai. Nafanya cha. Sema du, sasa hii tatizo gani hili? Sasa hapo mimi ndo naumia sasa. Ugonjwa gani basi uelewi huu?
Ndio wangu anakuja anambia, wewe vipi? Siongee kwa mdomo, naonyesha ishara tu kidole kama naona kizunguzungu. Akanishika bega la kulia hivi. Basi nenda nyumbani ukale, alafu unywe dawa upumzike kidogo. Kanishika tu nikaanguka upande wa kushoto. Naona mkono wa kushoto ukanyonga ukarudishwa nyuma. Akaninyoosha akanifunika, alikuwa na kanga akavua akanifunikiza. Watu waliokaa nao pale pale sababu viazi walovana hata kuniona wala kujua kinachoendelea hapo. Wanashangaa nani kalala, kama sijui si fulani huyu nyie kaanguka he. Ndo akaja watu wavana tunaingia wanakuja wanibeba kanirudisha nyumbani. Ndio biashara toka siku ya biashara ndio kaishia hapo tena. Hapo nakaa barazani njaa inaniuma. Wananiambia, naambia mdogo wangu ananifuatia nigee chakula gani ninapokula ugali ule unaanguka kushoto chakula kile kitafuna dondoka, kile kitafuna dondoka kama nasikia kupoza ndio huko nishaumia basi. Basi yani kilichoendelea sikumbuki kimeendeleaje huko. Je kutamaki. Ndio siku ile japo tafahamu ananiambia wewe umezimia hapa wewe. Wiki nzima unafahamu na kweli. Nilikuwa sina fahamu sijielewa yani. Sasa mguu wa kushoto sehemu ya kwenye goti hapa. Siona mawasiliano lakini kwa unaekea nani? Uliruka mguu. Kwa hiyo kidogo nilipata shida kidogo. Ndio nimekaa kaa. Siku moja utafahamu mtoto wangu alipokuja kwa analia. Dada ndugu zangu wanaenda jikoni. Wanalia, wanalia. Na mwenyewe nilikuwa sitaki vikoba mwenyewe. Nisabieni hisa zangu. Nachokipata mpeni mtoto. Nikamsaidie. Lakini mamake nishaumia tena. Nishaumia hapa nilipo. Babake yenyewe mjera nini. Mimi ndo mmoja tasomaje mtoto wenyewe. Mpenda kwa nisikia leo. Msimamizi wetu kama kaza kwa kampa mtoto. Na wenyewe akanichanganya changanya shilingi ngapi akanigia nikampa mtoto. Shida kwa mtoto, mtoto rudi Bunju kwa vyako kasome hataki. Ya kukaa pale pale nikaangalia wewe. Kwani mimi nimekufa mimi bado nipo napumua tu mwanangu. Cha msingi tia uzu. Chukua msaafu. Niombee dua mpaka niendelee kuwa hai. Kwa sababu ndio ugonjwa huu tuombe Mungu aniepushe hapa nilipo. Na kwa ugonjwa mzito. Mimi ni kwa siamini uchawi sabini na kwa dunia na uchawi upo. Ndio akaja dada mmoja. Ndio nilipodondoka vile. Watu wanajua ni pale vitu kumbe nilipigwa na kichaa humo humo. Ikifika usiku halali mtu hapo. Napiga mikelele mtindo mmoja. Nafukuza wanga. Na mwana mtu fulani anakuja pale mlangoni ananichungulia na nafukuza nafukuza mpaka waguzaji. Wanachoka kuniuguza sasa. Sema leo tulali. Ikifika usiku tu basi kazi moja. Wanga wanga tokeni tokeni. Mwisho akasema labda kwa malaria huyu. Wakamwita dokta kwanza licha hapo. Kwa ajili ya kulala ile. Mara chali mara hivi. Nilitoka madonda mgongoni, makalioni, sehemu nyingi tu nimetoka mwenye madonda. Wakanikodia dokta. Mnake pale kwetu tunapokaa kidogo kuna mchanga fulani, kwa hiyo gari haiwezi kafika pale. Inabidi dokta kana kila siku anakuja dokta anakuja kunicheki. Mara kabadilisha dawa hii, mara yeye akanipima kwamba huyu hana hata malaria, angalieni upande wa pili huyu. Sio malaria haya. Akakuta dawa moja. Bahati za asili. Akasema nyie huyu umempiga jini la kupooza na kichaa mwenyewe muone jini la kupooza na kichaa mwenyewe kikapigiwa akarogelezwa hivi. Basi ilibidi aanze kunitibia tibia, akasema ngojeni kwanza.
Kwanza akachukua unga, hiyo unga gani akanitia puani. Kama huyu akipiga chafya mgonjwa wangu nitamtibia na atapata nafuu. Kama kupiga chafya sio mgonjwa wangu. Akanitia, ndio nikaanza kuongea, vinawasha puani, vinawasha, nilikuwa siongei. Nikaanza kupiga chafya, sema hiyo mgonjwa wangu. Basi ikabidi akaanza kunipa tiba. Akanitibia kuongea kwa shida, mtu anakuja namuona yule pale, lakini kumsemesha siwezi. Ndo akanipa, mara naulizwa huyu nani? Na kakangu ambaye tukaenda kusamia aitwa Bashada, nikasema baba dada. Wakaanza kunipa dawa, mdomo kafunguka kama mwepesi, kaanza kuongea. Hapo nikaanza mwanzo mikelele hapo. Piga mikelele nataja wanga mmoja mmoja anayekuja na namba fulani mnamwaga jamani, mwangia dirishani hapo mfukuzeni huyu. Kifika usiku tu watu halali hapo. Basi baada ya kuendelea endelea. Sasa kanitibia tibia ndo nikapata unafuu kuongea, hapo nilikuwa sikai hivi. Nilikuwa naekewa mito kushoto na kulia ule balansa kukaa kitako. Siku ya kuja kuwekwa vizuri na kaa kitako nashangaa, he, mweni Mamina leo anaongea kaka kitako leo kanishangaa kama nishangaa hivyo vipi? Kanitibia yule dada kama yenyewe mgonjwa wenu huyu kunakuelekea kwa nitengua kiuno. Nikienda kuchukua dawa nikimletea napigwa. Basi nikasema isiwe shida. Nikatoka kule nikahamishiwa huko. Nikahamia huko. Nikatoka Mbagala nikahamia huko Bunju. Siku hiyo nafanya mazoezi, nilikuwa nasimama nafanya mazoezi na mamangu. Hapo kulikuwa na nyumba kabla haijabomolewa hapo. Na tunaenda tu barabarani kuwa nazunguka nyuma ya nyumba nakuja nakaa kwa nyuma hivi nakaa. Siku hiyo we nipigwa mweleko dada nipiga simjui nani. Nikaanguka kitako tu. Sijakubanga mama tunyanyuke tuondoke. Ndio mkinipiga sikubali hapa, sikubali. Tukaondoka. Mdogo wangu akaniambiaje, akamwambia mama, huku kuna mtaalamu mwingine kama wagonjwa anaweza mleteni. Na wewe utapata wapi? Kaambia isiwe shida, sala alopo sema karatasi bwana. Kaambia uzeni sofa langu, kwani mwana kwa bei ya gari uzeni tu. Tabi acheni pate nauli tu. Mimi mali nipone, nikipona tu mwenyewe ndio nitapambana ndarudisha tena, nimewezaje kununua shindo kununua tena? Ndio akanani wakauza, so waje kunifuata na anapotea. Njia anayejua sasa hapa kwenda nyumbani kana anapotea potea na gari. Wakaja kanichukua. Tunafika Tabata Matumbi pale, gari tena ilipopata panja tujui. Kita tupata ajali. Ndio trafiki katusimamisha kama kani pembeni. Nyie mwanga hoteli na panja kama sasa hatujui tumbeba mgonjwa au tukapelekwa huko kwa mtaalamu Kilingeni huko. Kwenda kule sasa hatari. Akanipokea vizuri. Akaanza kunipa tiba. Siku hiyo nilikuwa kunipa tiba. Sasa kwa tabia ya kunisimamisha ukutani kwa ajili ya mazoezi. Ananisimamisha. Ananisimamisha hivyo. Akinisimamisha nikisema vibaya basi. Nakula ngumi tunapigwa bakula hatari. Sina weusi wangu kina kwa mweupe. Nikasema nimekuja Kilingeni tena kwa. Nimekuja kwenye jira mate. Nimekuja kwenye jira mateso kwa. Nilikuwa nalia Amina mwana. Amina mwanangu. Niombe mama yako. Nataabika kwa ajili yako mwanangu. Nateseka mwanangu kwa ajili yako. Niombe kwa Mungu anitie salama hapa. Basi kila siku ananipiga tu yule dada. Mpaka nyumba ya pili kwa anabwata watu, nyewe mgonjwa nyewe mnakaa naye vipi huko? Analia sana. Ndio kwa siku moja alinitoa sebuleni. Nimekaa mwenyewe. Wakanisimamisha kwa mida ya jioni. Kiangalia kulia kwangu kuna mibati mibovu. Alafu kuna tofali imekuwa kikombe. Sasa walinishika vibaya, walinisimamisha vibaya, nikateleza, nikaanguka.
Kichwa kaenda kubamiza kwenye nani? Kwenye tofali, mpaka tofali imekatika hivi. Niliomba Mungu tu kunyanyuka nilikuwa nashindwa. Anaambia ndugu zangu hamna kumnyanyua, mwacheni mpaka akae mpaka anyuke mwenyewe madu. Basi ikabidi wakanyanyua pale. Akanambia haya, leo umeanguka, kesho nakuja saa 11 naja kufanya kazi, nijua masiara nitanie. Usiku nikalala. Asubuhi ya adhana ya kwanza ya pili kaingia huyu hapa. Akanisimamisha ukutani. Akanifunga kamba simu kwenye mkono mbovu, akanisimamisha kwa juu na nimeshikilia. Akachukua kuna ubao fulani mrefu kama rula hivi. Akaanza kunitandika nao. Kuna zile rula za shuleni nazopiga mistari wa darasa la kwanza kuandikiwa herufi kubwa na ndogo zile. Hizi ndio ilikuwa bakora kwangu. Ananidunda. We mtu mweusi na kwa mwekundu keni akome ananidunda. Wanipigisha magoti. Ananikalia mgongoni, wanifanya kika vile king'ombe ng'ombe. Lakini mimi nimo tu. Nitafanyaje? Uwezo wa kutoka pale sina, uwezo wa kutembea sina. Ananipiga yule dada. Ngono ndo kufa kwenyewe. Kwa naomba asubuhi na mchana nitoke. Tumekaa kaa pale. Sasa kuna siku moja kama nyinyi. Huyu mgonjwa ananiwekea usiku tu hapo, mgonjwa gani asopona huyu? Aondoke, muondokeni, sio hataki mnanifungia kilinge changu. Siku na ndugu yangu ndio nilikuwa nakaa naye tumelala. Usiku akaja panya. Panya mweupe ana manyoya meupe, ndo nikashangaa panya gani huyu, panya jini. Akaondoka. Mara mnalala mnabiduliwa kwenye godoro, mnatoka pembeni. Mnachukua godoro mnafunikwa puani. Mnashindwa kupumua. Sema mauzauza gani? Ukilingeni majanga tu haya. Mara anakuja nyoka. Mara hivi nikasema ondokeni ondokeni, kaanza kufukuza. Nikasema jamani isiwe shida. Muulizeni shilingi ngapi atudai. 400,000. Nikamwambia 400,000 kwa ugonjwa. Mbona nataka 400,000, mbona sijapona hapa? Isiwe shida. Kitanda chukueni uzeni. Njoni mpunguze deni hapa. Wakauza kitanda na godoro. Wakaambia bwana tunapunguza deni katika 400,000, 250,000 hii hapa. Bado 250,000. Tunakuja kuchukua deni na kupunguza hela yako sawa sawa. Tukarudi nyumbani. Akasema akatuambia chukueni kinga hii. Kazindika nyumbani, kinga yenyewe si kinga si lolote. Mtu unakaa una nyoka anakujia hii mara kinga gani kinga hii? Nasema bwana nishaumia tena hapa. Sababu kuhangaika hadi kwa nani walokole Buko Magengeni hao. Umeniomba tena ndo hao ndo sisemi ndo sasa wasikia sasa hivi. Wakanikanda kabisa wakaenda kila bachangano kwenye beseni. Wananikanda. Wakati kaboko Magengeni. Nikaja pa usalama kwa kanisa nayo. Naye bwana niburuza kama kokota ng'ombe aenda kulima. Ila hawa hapa mbingu duniani hapa hawajaenda kuniburuza wala nini. Na kuna wengine wako hapa bondeni hapa. Na unajua naombea wewe nimehangaika wewe. Sasa nimechoka haya. Ah, serikali za mitaa naye tumeenda juu nitembea ndio nikague aka. Kimya. Kaya maskini kama hivyo. Mnapewa leo 60,000 miezi miwili.
Ile tasafu.
Sawa sawa sawa, okay, endelea
Wewe 60,000 miezi miwili kuna nini hapo? Hapo kuna watu wanasoma kuna nini? Sasa mimi msaada wangu naomba unisaidie vitu viwili hata vitatu. Kwanza akili cha kunitoa mundani kunipeleka hapo nje kwenye hewa hapo. Na pili na huyo mtoto ambaye mwanangu kamaliza mwaka jana kapata division 4 ya 27. Mwenyewe baba ndoto yangu niendelee mbele kusoma. Yule nadondokia wapi?
Anasoma mwenyewe, anasoma kwa shida.
Ila mtu mwenyewe jamaa alichokuwa nacho. Simkatazi mtu mmoja kuniona kunitembelea. Mwenyewe nacho aje. Sababu hali yangu mimi mshindo Ndo milionia nikiamka mbungi mtonyo na nini? Hali yangu kidumule, hali yangu ya mkonge kijikuna natoka. Hali yangu ya mkonge kula kwangu ya rawia raji kula. Huyu mtoto nitamfanyaje? Na mwenyewe anataka kusoma, mimi ndio nilikuwa napambana, nitafanyaje mtoto? Naomba Samaria wema nisaidie kiombe. Bana babake mjela mteleke. Kamtelekeza kabisa, akimpigia simu. Ule mtu kaambiwa, wewe mzazi mwenzio ana hivi na hivi. Hata kunipigia simu kunjulia hali kwake yeye mwiko. Tena namba alikuwa hana, alikuwa nayo.
Hata mtoto wenyewe hamjui. Wewe una hamu ya baba.
Sawa, sasa. Sawa, sasa tunataka tuhitimishe story. Sasa hebu naomba urudie mahitaji yako ya msingi.
Nawaomba Tanzania wenzangu, mnipokelee kilio changu hiki. Mzazi kwa yatima sasa hivi. Mnisaidie. Kiti unitoe humu ndani unipeleka wigo mimi jua langu ndani humu. Joto langu. Yaani sina chochote nilipo. Na cha pili mwanangu mnisaidie. Mwenye na kitabu karibuni. Matokeo yanatoka sababu mwenyewe akasema hizi alama alizopata huyu mtoto huyu za kwenda chuo na atolewe chuo kaenda kutupiwa. Ombi langu mimi mwanangu mwenyewe atakusoma mwenyewe. Pili moja wapo nani? Kimoja awe mtangazaji, awe dokta au mwalimu. Hata huyo kakaji anamjua huyo mtoto huyo. Bado ni mwanja anamjua mtoto wangu, sababu alisha kuonana naye ila kuna kazi ya kuifanya kwenye Black Cinderella, je, mkosana nini wenyewe? Ndo hapo. Yaani toka naanza kupata ugonjwa huu hadi Jumatano kesho kutwa tarehe 15 mwaka wa 6 kamili. Yaani jua langu kifano nimetoka nje hapo hapo mlangoni hapo. Sababu namwagiwa maji mara naogesha narudisha ndani ndo jua langu. Kwa kipindi hiki ndo hamna kimvuli nje ndo nakaa huku ndani. Kama kimvuli kikiwepo kwa natokaga nje nakaaga pembeni hapo. Fika mida mida naingia ndani basi ndo maisha yangu yalobaki. Kwa hiyo Tanzania zangu naomba mnisaidie kwa kitu kinachonisogeza pale kwenye mwarobaini pale. Na mimi nione dunia nje nitafanyaje?
Sawa, sasa
Sasa nishakuwa maskini sasa hivi.
sawa, pole sana. Sasa labda kwa wale ambao wameguswa, unaweza ukawaelekeza labda kama kuja kufika hapa ni wapi, lakini kama una mawasiliano labda una namba za simu ambazo zinaweza ngoja subiri subiri subiri, kama nani una namba ambazo zinaweza zikapokea.
Sasa mimi na laini tatu. Watoto wangu Tanzania wanataka kuniona mimi. Shukeni Bunju A au Bunju B. Njooni kwa wahanga mafuriko mji mpya. Mlimani City, mtaa Darajani. Hiyo nyumba namba ngapi mama?
Nyumba si kichwani imenitoka ila
Mkifika huko ulizeni kwa Bi Asumani au Majewe mtaelekezwa hapo.
25.
Shina namba 5.
Okay, na namba ya simu labda kuna mawasiliano yote ambayo unajua.
Kwa mtu anashindwa kufika, unaweza kunipigia simu au kunipa chochote alichokuwa nacho. Mimi sichagui, sibagui. Ndugu zangu wa Tanzania, naomba mnisaidie kwa chochote kile. Kwa mtu ambaye anataka kufika hapa, ikiwa anakuja wasiliana namba ya mamangu 07 13 17 95 52.
Rudia.
Hiyo namba ya mamangu. Hata kwa shilingi 10, shilingi 100 unaweza ukatuma kwenye kutumia njia ya Tigo. Jina inatokea Amina Selemani Waziri. Namba ya pili ya Voda ya kwangu mimi, lakini hii akaunti yake imefungiwa ya M-Pesa hii. Ila kwa ajili
Achana nayo sasa. Kwa ajili ya mawasiliano tu. Okay.
kwa mawasiliano tu kunipigia 07 43 37 66 30.
Rudia.
Namba ya Voda 07 43 37 66 30. Ya kuja mawasiliano tu, naita kunipigia mimi. Kama ukiwa chochote kitu tumia namba ya Tigo 07 13 17 95 mwisho 52. Jina Amina Selemani Waziri. Asanteni ndugu zangu Waislamu, Mungu awabariki sana. Nakuomba mamangu Samia Suluhu Hassan, popote pale ulipo, unakuona uzipata taarifa zangu, naomba unisaidie. Mwaka wa sita niko na chochote. Hata Mama Salima Kikwete, Tundu Lissu, hata nyinyi marafiki zangu wa mtandaoni tulikuwa tunachati zamani. Na mimi nimeanguka. Na maana naona kimya. Na mnisaidie sana mtoto wangu huyu. Nitamfanyaje? Mwaka wa sita nipo chini, mtangu anasoma hivi mpaka manyago manyago anasoma. Leo mtu hapa daftari. Aje mtu ampa hiki basi maisha yanaenda. Ana msikiti maalum mwanangu kote kambi tu. Jamani Tanzania zangu mnisaidie mwananchi mwenzenu. Mimi mwananchi mwenzenu. Hata kwenye mtandao kijamii nataka kuniona mtu natumia jina la Mishi Jobe. Mabano da mwana. Mama Salima Kikwete kwa rafiki yangu tu kuna magrupu haya kwenye nani? Kwenye Facebook kipindi iko mwaka 1900 na kumi na ngapi? Na 17. Na Tundu Lissu tena Tundu Lissu juu Lissu haya. Kote kwa marafiki zangu wa Facebook haya. Leo unachati hivi na pia na ushauri tufanye hivi tufanye hivi tupa mkopo tufanye hivi na hivi. Toka nilipodondoka ti basi. Ile account tena ishapotea basi sina hata mawasiliano naye, ndio maana hivyo na kimya. Mama Salima Kikwete alikuwa mpango mkubwa sana na Tundu huyu.
Haya dada, pole sana.
Hata huyu Kasiani Ponela mchezaji mpira naye kwa rafiki yangu. Tena huyu ndo hata kumuona ishakuonana.
Na
Kasiani Ponela. Naye mchezaji mpira naye huyu. Sema naye kona kimya sasa hivi. Namba yangu anaijua lakini ndio hivyo. Ana majukumu yake yenyewe binafsi.
haya, pole sana.
Asante.
Mimi ni mama wa Mwanahamisi Athumani. Mimi ni mtoto wangu wa tatu toka kumzaa, na mimi mwenyewe nina miaka 64. Hapa nilipo sina msaada wote. Msaada wa watoto wenyewe ndio huyu hapa, ni uwezo wao mdogo. Unaona maisha ya hapa nilipo, hapa nilipo maisha yako hovyo hovyo. Kwa hiyo msaada wote unaotokea, naomba munisaidie kwa huyu mgonjwa niliokuwa naye. Sina mbele wala nyuma, hapa nilipo sijiwezi, na maisha yenyewe hapa kwenye kamera mnayaona nilipo. Maisha yangu hayo hayo, leo nimepata nile na mgonjwa, kesho sikupata, ndo hivyo hivyo naishi hivyo hivyo. Mtu yoyote mwenye msaada, mwenye nini nini, anione mimi. Jina langu Amina Selemani Waziri. Mimi ni mama wa mgonjwa wa Mwanahamisi Athumani.
Okay, sawa. Na mjumbe wako wa nyumba kumi labda anafahamu kama hapa kuna mgonjwa?
Mjumbe wangu wa nyumba kumi na kijiji kizima wanajua hapa pana mgonjwa.
Sawa, labda waliwahi kutoa taarifa serikali ya mtaa na wakachukua hatua gani?
Taarifa hajatoa taarifa ya serikali ya mtaa na hajachukua nini jukumu lolote. Na kuomba Mama Samia Suluhu, na kuomba kama kuna msaada aina yote, na kuomba unisaidie, unipatie kiti au msaada aina yote au hela ya msingi wote unipatie nifanye nipate kuishi na huyu mgonjwa. Manake hapa nilipo siku nikiamka sioni mbele wala nyuma. Mimi hapa nilipo na ungo hapa nimetoka kuchambua vitembele. Na kuomba Rais wa Tanzania wa Jamhuri ya Muungano, na kuomba lolote kama linapokugusa na nini maneno nini neno hili, na kuomba unisaidie. Namba ya simu ndo ile ile 07 13 17 95 52. Mtu yoyote mwenye msaada wake, mimi ni mama wa mgonjwa huyu, anione mimi mama mtu, mimi ndio nilipo hapa Mji Mpya Mabwepande huko kwa Hanga.
Haya, haya, asante mama.
Asante.
Binadamu ni mapambo ya dunia.
Binadamu ni mapambo ya dunia, masikini na tajiri kitu kimoja, masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu, yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.